Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika. Mti huu unauona mbele yako hapa niloushika unaitwa mti wa mwita. Umeshawahi kwenda katika duka la dawa za asili na ukakutana mti ulioandikwa mwita? Basi huu hapa ndio mti wa mwita, lakini wakazi wa Tanga wanaufahamu kama kwa jina la fundi mwita. Una kazi nyingi sana mti huu kwa kutegemeana na sehemu na kabila sehemu ulipo. Sijafahamu kwa kikabila chenu mnauhitaji mti huu, tafadhali dondosha comment hapo chini ili tufahamu kwa kikabila chenu mnauhitaji mti huu. Mti huu una kazi nyingi kama nilivyosema hapo awali. Kwanza kabisa sifa yake mti huu, mzizi wake unaenda chini sana, na mzizi wake unakuwa na magamba meusi, lakini wenyewe ukiamenya yale magamba ndani unakutana na uweupe. Kwa hiyo kile kitu cheupe ndani ndicho ambacho kinachosagwa na kupatikana unga, na unga wake unakuwa katika jamii ya nyuzi nyuzi hivi. Unga huo unatumika katika kazi nyingi sana, mfano kazi za kuita wateja, kuvuta wateja, kurudisha mume au mke aliyekutoroka. Ukipata unga wake ukitumia kuchoma katika biashara, ukichanganya na chumvi ya mawe, basi ni wito mzuri sana, ni kiungo katika masuala ya kuvuta wateja. Ukitumia unga wake kuoga, basi ni mzuri sana kwa kuvuta na kuinua nyota. Ukichukua unga wake wa mzizi wa mti huu na ukachanganya katika mafuta ya kupaka, basi itakusaidia sana kung'alisha nyota zako na kuonekana kwa kasi sana. Unga wake mzizi huu una faida nyingi sana. Kama utatumia kunywa, basi utatibu maradhi mbalimbali yakiwemo mawazo ama wasiwasi. Lakini pia mzizi wa mti huu una faida kemkem kama vile ni kinga ya kufunga mji wako. Majani ya huu mti unayoyaona hapa ni tiba kubwa sana kwa ajili ya kufungua vifungo, nuksi, mikosi. Lakini pia vile vile majani ya huu mti ni dawa kubwa sana ya magonjwa ya bawasiri. Sasa hapa leo tunaelezea ugonjwa wa bawasiri, na wengi wenu na sema fika hamuwezi kujua ama hamujui bawasiri ni nini. Bawasiri ni ugonjwa katika njia ya haja kubwa na hata haja ndogo, hasa kwa kina mama, na hujitokeza kama uvimbe au kinyama ambacho huweza kuonekana hadi nje. Bawasiri inaweza kupelekea upungufu wa damu katika mwili wako. Bawasiri inaweza kutibika ama kwa kupasua, na kutibika una uwezo wa kutibia kwa kupitia miti ya tiba asili. Mfano wake mti huu una uwezo wa kutibu kabisa ugonjwa wa bawasiri, hata mwezi mmoja haiwezi kufika na ugonjwa huu wa bawasiri unaweza ukaondoka kabisa. Bawasiri inasababishwa na vitu vingi sana. Mojawapo inayopelekea ugonjwa wa bawasiri kupatikana, kwanza, kufunga choo au kupata choo kigumu kwa muda mrefu sana. Ujauzito. Wakati wa ujauzito watu wengi sana ama kina mama wengi sana wanaweza kupata bawasiri kwa kutokana na mtoto wakati wa kujigeuza na kukandamia sana katika tumbo lako. Basi hapo inapelekea sana kupata ugonjwa wa bawasiri kwa sababu mtoto anakuwa yuko karibu sana na tundu hiyo. Kushiriki mapenzi kinyume na maumbile, hii hupelekea kwa 100% kupata ugonjwa wa bawasiri. Uzee. Uzee, kadri miaka inavyosonga ndivyo una asilimia kubwa sana ya kupatwa na ugonjwa huu wa bawasiri, ila ni baadhi ya watu. Sababu za kurithi. Ugonjwa huu unaweza ukarithiwa, ila japokuwa ni kwa asilimia chache sana. Kuharisha sana kwa muda mrefu, lakini pia kutumia vyoo vya kukaa kwa muda mrefu. Lakini pia inaweza ukapata ugonjwa huu kwa kunyanyua vyuma au vitu vizito. Lakini pia inaweza ikapelekea mfadhaiko, yani ukupata ugonjwa wa stress, uzito au unene kupita kiasi. Una asilimia kubwa sana ya kupata ugonjwa wa bawasiri. Utajuaje kama wewe una bawasiri? Kwanza, maumivu wakati wa kujisaidia haja kubwa na kinyesi chako kuchanganyika na damu au kinyesi chako kutoa harufu ya damu, muwasho katika sehemu ya tundu ya haja kubwa, uvimbe au kinyama kujitokeza sehemu ya tundu ya haja kubwa. Haja kubwa yaweza kujitokea tu muda wowote ule ambao yeye ikipenda, na kupata choo kama cha mbuzi au chenye maumivu makali sana. Na bawasiri inatibika kabisa, tena bila ya wasiwasi wowote.
Ila bawasiri unaweza ukaiepuka na ikakusaidia kabisa njia hii ili usiweze kupata bawasiri. Kwanza kabisa, pendelea kula vyakula vyenye nyuzinyuzi, yani vyakula au mboga mboga zenye fiber. Kunywa maji kwa wingi sana kila siku ili kuepusha kufunga choo. Kula sana vyakula ambavyo havijakobolewa. Epuka kwa 100% mapenzi kinyume na maumbile. Usifanye mapenzi hayo. Fanya mazoezi pia vile vile, jitahidi usifanye mazoezi kwa muda mrefu sana, yale ya kuinama kuinuka, yani squats. Lakini pia vile vile usipende kukaa sana kwa muda mrefu chini au kukaa katika kiti kwa muda mrefu. Usitumie choo cha kukaa mara kwa mara, kwa sababu hii inapelekea kupata ugonjwa huu wa bawasiri. Na namna ya kuutibu ugonjwa huu, basi tafuta majani ya huu mti ya ponde, upate ile rojorojo yake, na baada ya hapo usiku wakati wa kulala utachukua utabandika katika tundu ya haja kubwa. Utachuchumaa kama hivi, alafu utachukua dawa yako yenye rojo, basi utabandika katika tundu ya haja kubwa, utaifinya vizuri na utalala mpaka asubuhi. Na kesho yake tena usiku ukitaka kulala utafanya hivyo hivyo. Kadri siku zitakavyokwenda, basi bawasiri itaondoka yenyewe tena kwa haraka sana. Ila unaweza dawa nyingine ya majani ya mti huu ukasaga na ukachanganya vizuri kabisa na ukatumia kunywa katika uji. Basi hii itakusaidia kuondosha kwa haraka sana ugonjwa huu wa bawasiri. Usisahau ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika, napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapa ndio kituo cha kushuka na basi, njoo mpaka moja kwa moja njia panda Kitunda hapa roundabout msikitini. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Ukifika dukani kwangu utakutana na sekretari wangu na yeye atakupa mwongozo sahihi wa kuonana na mimi kiofisi. Karibuni sana.